Fungua akiwa shule secondary school mpaka anapoelekea, kwa sababu secondary school tunaamini ndipo ambapo mizizi ya kila kitu inapoanzia.
Yeah, mizizi ya kila kitu ya msingi pale.
Ukibeba mimba hapo ndo umeharibu kila kitu cha huko juu.
Umeharibu kila kitu.
So mimi kwangu nafikiri tukianzia hapa kwenye secondary school, na maana kwamba akija UD pale anakuwa mwanamke tofauti kabisa, yani labda yeye mwenyewe amua kujichetua tu akili yake, lakini anajua exactly anaelekea wapi na kwa nini ameamua kusoma mpaka afike chuo kikuu.
Yes. Yeah.
Yeah.
Ya pia umezungumzia hapo masuala ya vyuo.
Yeah.
Kuna changamoto moja ambayo ipo mavyuoni. Ya unakuta kwamba unajua tunapoingia chuo kwamba kila mtu anatokea familia tofauti. Kama umezungumzia kuhusu project ya Kipepeo Mweusi kwamba project ya Kipepeo Cheusi kwamba itakuja kuwasaidia mabinti hasa wa kike hasa kujielewa.
Ndio.
Sasa tunamtengeneza huku chini ndio anajielewa, lakini kwamba anapokutana na mazingira ya chuo anakutana na watu wengine tofauti. Unakuta kwamba mtoto ametoka huko ni mlokole, labda binti ana heshima zake, lakini akishafika chuo sasa maisha yanabadilika. Hili tunaliwekaje kwa Kipepeo Cheusi?
Ndio hivyo, lakini kuna watu wengine pia wanatoka huko shule wanaingia chuo maisha haya hayabadiliki. Wapo, si mmesoma nao? Kwa ni wewe mwenyewe unavyokuwa na unavyoona hizo chances. Unajua, let's say mimi, ngoja nikutolee mfano mimi binafsi. Ukiachana nao wa chuo. Mimi binafsi nimekuwa kwenye maisha ambayo siwezi kusema ya kitajiri, ni maisha ya wastani, maisha ambayo mimi nikisema kitu kwa wazazi wangu nakipata, umenielewa?
Yes.
Alafu nikaja kwenye mazingira ya THT, nikaja kukuta bwana ni vice versa.
THT. Yes, yes.
Watu wanatembea kwa miguu, wanatoka makao kwa miguu, wewe unapelekwa THT na gari, umenielewa?
Yes. Na gari, yep.
Unakuta watu wanatembea kwa miguu, wanatoka huko Mavigogo, wapi huko Kariakoo, Ajala, umenielewa?
Mwingine anakuja ajala.
Lakini hayo maisha tofauti hakunitoa nje kwenye misingi yangu ya kipaji.
Ya kulisimamia misingi.
Nilisimamia misingi yangu ya kipaji, nikamwambia you know what, hii ndio life ambayo labda vijana wengi wanayo, lakini hao vijana mpaka wamekuja hapa ina maana ni fighters, wamekuja kupigania vipaji vyao.
Yep.
Hii kitu haiwezi kunitoa kwenye mstari, nitasimama kwenye lengo langu ninalotaka. So mabinti wengi ukiniambia wa chuo wakifika sehemu fulani wanabadilika, ni kwa vile ambavyo yeye ameenda anakuwa akili yake anahisi akifika chuo labda atapata uhuru zaidi.
Yeah, patapata huru.
Umeelewa? Na mabinti wengi wanaharibikiwa uhuru.
Yes.
Yaani uhuru, my dear, mimi binafsi nimeanza kupata uhuru wa maisha yangu nikiwa nimemaliza form 6.
Yep.
Yaani niko huru. Form 6 ni binti ambaye yuko nyumbani ana wazazi, lakini mimi nimeanza kuanza maisha yangu ya sanaa nikiwa form 6 na nikasema kwamba you know what?
Yes. Yep. Ipo nyumbani hapo. Form 6.
Haya maisha yangu hayawezi kunifanya mimi eti akili yangu iruke ruke, sio nibadilikiwe, sio nini. Mimi sijui disco mpaka niwe na kazi disco.
Ya?
Kabisa.
Hiyo hatari.
Sijui disco. Yaani mimi huwezi amini, lakini mimi huwezi kunikuta eti nimebeba eti nimevaa nimeuramba si nimeenda kucheza disco.
Sija kuisikia kabisa.
Yaani labda hilo eneo la disco ni eneo langu la kazi at that time.
Yes. Yes.
Yaani Mwasiti utaperform sijui sehemu fulani, ujue ni kwa sababu hapo naenda kuperform ndio, lakini mimi sio mtu wa disco.
Sehemu fulani umeitwa kufanya kazi.
Kwamba uko huru, labda utakuwa ni mtu ambaye unapuyanga puyanga ovyo sijui maeneo wapi. Mimi sikuwa mtu wa namna hiyo, kwa sababu niliamini kabisa ili njia yangu hii inyooke, inabidi niwe mtu aina fulani.
Inyooke. Nisimamie misingi fulani.
Yeah. Kwa mimi nafikiri vijana wengi wa chuo wa kike wanavyobadilika, wengi wanabadilika kwa sababu ya uhuru. Utakuta alishikiliwa kuanzia, yani mzazi akumpa uhuru pia hata wa kushow off labda talent, ku have time na wenzake, umeelewa?
Yeah. Ya kushow talent.
Kafika chuo yuko free karibia masaa yote, yani anaweza kaamua nisiende class, afanye vitu vyake vingine.
Kwa hostel. Asende class.
Kwa hiyo utakuta kwamba uhuru. Kwa hiyo ni vyema pia hata wazazi at least unamwacha kidogo binti yako aijue dunia.
Haijui dunia iko vipi hapa.
Mpe uhuru. Kama ni anapenda kucheza football, mwacha acheze football. Kama mtu ambaye anapenda kuimba, mwacha aimbe, afanye muziki, ili akija kukutana na wewe maisha huko mbele isiwe ni tatizo kwake.
Ni tatizo kwake kwamba tayari ashazoea kutoka huku chini.
Yaani mimi hiyo experience hiyo nimeiona. Mimi rafiki yangu alikutana nayo, aliingia chuo akachanganyikiwa kabisa, chuo fulani huko Iringa huko, akachanganyikiwa kabisa.
Ehe.
Yaani yeye alikuwa Dar hapa, lakini maisha alikuwa anaishi hapa yeye sio yale maisha.
Yaani bora angetokea Iringa amekuja Dar. Yaani katoka Dar akaenda Iringa.
Bora angetokea Iringa akaja Dar, lakini katokea Dar kaenda Iringa. Maisha yake yani yalifanya
Do?
Alikuwa yuko Dar lakini alikuwa hapati uhuru, alikuwa yuko Dar lakini alikuwa hapati uhuru wa kuachiwa afanye mziki, wa kuachiwa afanye nini.
Yes.
Kwa hiyo afu umri wake anaona mbona mimi nishakuwa mdada, alafu hao wananichukulia mimi kama mtoto.
Ushakuwa mdada, yes. Kama mtoto, yes.
Kwa sasa at last unakuja kujikuta kwamba anakutana na mazingira ambayo my dear, yani alipigwa mimba mbili za haraka sana. Yani anazaa, anarudi nyumbani, anaacha mtoto, anarudi tena, mzazi anamrudisha tena chuo.
Ya kwa tatizo.
Akaja na nyingine ya pili. Kwa unakuta kwamba huyu angeambiwa ya mambo kwa uwazi zaidi, labda hivi vitu vingine visingekuja vikamkuta.
Vikatokea.
Lakini pia ningependa kuambia mabinti, unapopewa uhuru haimaanishi ufanye vitu ambavyo viko negative.
Yes.
Unapopewa uhuru, muonyeshe mtu alikupa uhuru kwamba alikupa uhuru wa kusimamia misingi yako ya kufanya kitu fulani na ukafanikiwa.
Kwamba una uwezo wa kusimamia uhuru wako. Exactly.
Usimpe wakati mgumu. Kama mko kuna familia, kuna wachini yako, wachini wako akaishi maisha magumu sana kwa sababu ya wewe uliyetangulia. Kuna vitu ulivyoonyesha vilikuwa sivyo.
Yes. Yeah. Ambao
Unamnyima uhuru anaifuatia kwenye familia kupewa nafasi ya kushow off kipaji chake.
kupewa uhuru na yeye kwamba tusimpe nafasi kama mwenzake bwana.
Unaona fulani, wewe fulani alijaribu sana.
Ataharibu, aliharibu.
So mimi kwangu nafikiri pia wazazi tuwape nafasi watoto watuonyeshe wana nini.
Wana nini?
Mpe pia nafasi mtoto akusogelea, akuambie anatatizwa na nini.
Yes.
Nini kiko ndani yake, unaweza kufanya nini kwa ajili ya hicho kitu uweze kumsaidia.
Kumsaidia ili aweze kufikia malengo yake.
Usiwape sana nafasi watu wa nje wakamjua mtoto wako kuliko wewe unapotakiwa kumjua mtoto wako. Na wazazi wengi sana hawawajui watoto wao kama ambavyo watu wa nje wanavyowajua watoto wao wa kike.
Wanavyowajua watoto. Yep, uko sahihi.
Kwa hiyo huo ni mtihani sana, nimeona sana mikoani. So na hao wa mikoani ndio hao wanaokuja vyuoni huku.
Yep.
Kwa mimi ningependa kuambia wadogo zangu wako chini yangu, ambao wako chini yangu kwamba wanapoupata uhuru wautumie in a way that watu ambao waliwanyima kufanya vitu fulani na fulani waone kwamba walikosea.
Yes.
Na sio ukipewa uhuru unakuja kufanya vitu ambavyo mtu atasema si nilimwambia. Si nilimwambia jamani, unanielewa?
Nilisema mimi.
Ukishapata uhuru wa kuwa, ukishaingia chuo ina maana wewe umeshaanza kuwa tegemezi.
Ya, ushakuwa tu. Yaani wewe washakuamini nyumbani kwamba unaweza kusimama mwenyewe.
Yaani wamekuamini sana. Wangeweza kukwambia hivi, soma hapo chuo fulani kiko hapa karibu, urudi nyumbani.
Ito tunakuona.
Lakini kama umetoka Mbeya, umetoka Mwanza, umekuja kusoma UD, ina maana wazazi wako na walikuwa na uwezo kukwambia hamna, sio lazima uende UD, soma hata hapa SUA hapa.
Soma hata hapo, soma sura hapo.
Umeelewa? Lakini sasa kama wazazi wako wameruhusu ufanye kitu, usome nje, usome mbali nao, ina maana wamekuamini sana. Usiwa disappoint. Do not do that hata siku moja. Ukidisappoint mzazi, hata wewe pia njia yako ya mafanikio huwa ni fupi sana.
Yeah, ni sure.
Yeah.
Yeah. Kuna jambo moja ambalo wazazi wengi hasa kwa vijana kama ulivyozungumzia swala la uhuru, kwamba unakuta mzazi kwamba wametengeneza fikra kwamba mtoto au kijana wake akiwa na kipaji kwamba wanatengeneza fikra kwamba ni uhuni, kwamba wanashindwa kumsupport, kwamba kuna ile kwamba kumng'ang'ania kwamba nenda kasomee dokta, nenda kasomee kitu fulani, acha masuala yako. Hilo swala unaliongeaje, hiyo imani ambayo wazazi wamejiwekea kwamba hawezi kumsupport mtoto wake katika swala zima la kipaji, unakuta kwamba kipaji kinakuja kumtoa.
Ipo. Hivyo unajua kwamba wewe ndio unatakiwa umprove wrong mzazi.
Yes.
Wazazi wote wako hivyo. Wazazi wetu wote wako hivyo. Wote wazazi wetu wote wako hivyo.
Yep.
Huwa wanahisi
Kwamba usanii ni uhuni.
usanii ni uhuni, lakini wewe ndo mtu pekee ambaye unatakiwa umprove wrong. Mimi nilimprove wrong mzazi wangu. Alikataa kabisa mimi mzazi wangu kufanya muziki.
Usifanye mziki kabisa, kwamba utapotea.
Kabisa, kabisa, kabisa. Lakini nilimuonyesha kama unajua nini? Hasa babangu alikuwa hataki kabisa kusikia muziki.
Ya, na tatizo kubwa linakuja kwa baba.
Lakini mimi nikamprove wrong, nikamwambia unajua nini? Mimi nitakuonyesha kwamba hiki ninachokifanya ni kazi kwangu. Sio kwamba napenda mziki, lakini mziki ni kazi yangu. Yaani unajua kuna ule mtu anaingia kwenye mziki kwa sababu anapenda tu mziki, anapenda ile lifestyle ya wanamuziki. Mimi niliingia kwenye mziki nikiamini ni kazi yangu. Nilimprove wrong babangu kwa sababu nakumbuka 2007 ndo nimeanza mziki, na ndo siku ambayo na mimi pia nikapata nafasi ya kuchaguliwa na shirika moja kubwa sana la UN Tanzania, ofisi za Tanzania, kwenda kuwakilisha vijana, mimi na Professor J, kwenda kuwakilisha vijana wa Afrika Addis Ababa.
Yes. Yes. Yep. Yes. What?
So you can see that day nikamwambia babangu, nikaenda kumwaga, nikamwambia kesho kutwa sisi tunasafiri bana, tunaenda Ethiopia. Ha!
Unafanya nini?
Unafanya nini kwa Ethiopia? Nikamwambia muziki, nikamwambia muziki.
Ile swali la kwanza.
Muziki huu, nikamwambia muziki huu.
Hapo babangu alikuwa hajawahi kusikia sana, alafu unamsikilizia atasemaje.
Alafu hapo sasa wewe hapo unajibu kinyonge. Unamsikilizia kwamba atasemaje.
Alafu sasa mimi babangu alikuwa hajawahi kusikia mziki wangu.
Eh.
Yaani babangu mimi hajawahi kusikia mziki wangu baada ya kwamba ushapigwa sana, ndo babangu anakuja kusikia.
Mm. Mm.
Yaani sikuthubutu kumpelekeaga hivi akusikie.
Mm.
Kwa mimi nilimprove wrong kwamba unajua nini baba, hiki kitu kinaweza kufanyika. Mziki unakupandisha ndege, unakupeleka sehemu nyingi tofauti, kama ambavyo mtu mcheza mpira anavyopandishwa ndege anaenda kucheza mpira sehemu yote, kama ambavyo mwanasiasa anapanda ndege anaenda kuwakilisha taifa sijui wapi.
Mm.
Ndivyo mziki ambavyo na wenyewe ni kazi kama ambavyo kazi nyingine yoyote.
Mm. Ni kazi kama kazi nyingine.
So mimi nafikiri pia tu prove wrong wazazi wetu.
Mm.
Tusifanye vitu vibaya ili kuwa prove wrong, tufanye vitu vizuri ili kuwa prove wrong.
Vitu vizuri ambavyo vinaonekana.
Wazazi wote, mzazi yoyote lazima awe na hofu na mtoto wake. Mzazi yoyote yule lazima awe na hofu.
Yes.
Unajua amekulea, umekuwa,
Yeah. Miaka yote.
huko nyumbani, unaenda shule unarudi, unaenda shule unarudi. Ama at last unataka kufanya kitu ambacho unataka wewe, sio anachotaka yeye, unanielewa?
Mm. Yes. Mm.
So obvious lazima kutoka kuna mgongano pale wa mawasiliano.
Yeah. Mm.
Kwa ili wewe umprove wrong, muonyeshe njia sahihi ya wewe kwenda in a positive way.
Mm. Yeah.
Muonyeshe wewe unataka kwenda huku na unaamini kwamba hii ndio njia yako sahihi ya wewe kwenda na sipo penginepo.
Unataka kwenda wapi? Yeah. Sio pengine na kuisimamia haswa.
Yani unasimamia tena kwa miguu yote miwili, bana, mimi njia yangu ni hii mama.
Uh-huh.
Ukiona nimefika sehemu fulani nimekukosea, niambie. Kwa hiyo wewe utakuwa unajitahidi sana kumuonyesha vitu vizuri ili aone unaelekea njia nzuri zaidi na sio kule ambapo yeye ana hofu yake kubwa atakupoteza.
Mm. Yeah, ana hofu yake kubwa. Atakupoteza ya.
Wazazi wetu wengi wanaogopa, wazazi wetu wanaogopa, wanaamini kwamba huku ni uhuni uliojaa, uliopitiliza, huku mapombe, masigara, sijui uchawi, maushirikina, sijui manini.
Ya kupitiliza, watu masuala mapombe, madawa ya kulevya. Yeah.
Wazazi wetu wote wanaamini huku yapo. Lakini hivyo ni vitu ambavyo viko sehemu yoyote.
Mm. Yes.
Kwa mimi nafikiri wazazi waache watoto wafanye, waonyeshe vipaji vyao. Ukionyesha kipaji chako huwezi kujua mtoto wako labda ndo atakayekuja kukusaidia kukutokea kuna hiko kipaji.
Aya, atakuja kusaidia kupitia kwa kipaji. Yes.
Msupport. Unajua mzazi ukimsupport mtoto, mtoto hawezi kufanya kitu kinyume na wewe.
Yeah. Pia na mwenyewe anakuwa na ile nguvu kwamba anaona sasa.
Hofu.
Mm.
Yaani hofu ile ipo. Mimi mamangu ndo alikuwa mtu wa kwanza anatoa hela yake, mimi nipate nguo za show.
Mm.
Mamangu mzazi.
Ah, sio poa.
Sasa obvious unaweza kugundua kwamba
Hadi mama sasa ameamua kunisupport.
mama afu mimi nifanye vitu kinyume nyume, unanielewa?
Alafu nizingue.
So mimi nafikiri wazazi waache, hasa tunapata wakati mgumu watoto wa kike kwenye upande, sio watoto wa kiume.
Yeah. Yes.
Watoto wa kike tunapata sana ugumu wa kuruhusiwa kufanya mziki, kuwa huru.
Yeah. Yeah. Na kuwa huru.
Kwa hiyo mimi nafikiri wazazi waache watoto waonyeshe vipaji vyao, wawasupport watoto kwenye vipaji vyao, waone watoto wao wanaelekea wapi, waone kama watoto wao wataenda njia ambazo sio sahihi.
Yeah. Wow. Yep. Pia kuna changamoto moja sasa kwa wanafunzi ambao wapo vyuo ambao wanamaliza, kwamba kuna ile kuchagua kazi. Vijana wengi sana ambao wanamaliza chuo ndio ule mtindo kwamba yani anajua kwamba mimi nitapomaliza chuo nahitajika kwenda kukaa kwenye kiti ambacho cha kuzunguka, yani kwamba hataki kuishirikisha akili yake kufanya kazi ile ambayo itamtoa jasho. Hilo kwako unaliongeleaje? Sasa kwamba kuna mwanafunzi ambaye labda yupo SUA, sawa eh? Mwanafunzi yupo SUA, najua sio kwamba anasoma masuala ya kilimo na masuala mengine, kwamba anajua kwamba yeye akitoka pale ataingia ofisini, kwamba hataki kuitumia ile elimu yake kuipeleka kwenye ardhi, kuibadilisha na kutumia nguvu ambayo itamtoa jasho ili aweze kufikia ile malengo. Wewe kwako unaliongeleaje Mwasiti?
Tegemea sana vyeti vyetu. Hebu jaribu leo kuamka afu kiweke cheti chako pembeni, jifikirie bila iko cheti ungefanya kitu gani?
Ungefanya nini? Yep.
Umeelewa? Ile tweet ilileta negative impact vibaya mno, yani watu wakaanza kulalamika, watu wakaanza kuongea.
Yes, yes.
Ilikuwa tweet kubwa sana nakumbuka.
Yes.
Watu wakaanza kulalamika, yeye mbona sio yeye cheti cha sio nini nini, sio mambo yalikuwa mengi sana.
Cheti chake.
Lakini at last kuna watu asilimia kubwa almost 90% ya watu ambao walisoma ile tweet walinielewa vibaya mno.
Walielewa.
Kikawaida sasa hivi kwa mazingira yaliokuwepo kidunia sasa hivi tunasoma, lakini pia akili zetu zinatakiwa zifikirie nje ya box.
Yeah. Yeah.
Kuwa na elimu ni kitu muhimu sana sana sana.
Yeah, kuja kujenga.
Inakujenga sana.
Yeah.
Lakini pia kikawaida lazima tufikirie nje ya box.
Je, ungekuwa sina hiki cheti, ningekuwa nafanya nini mimi mtaani sasa hivi?
Ungekuwa una cheti unafanya nini?
Umenielewa?
Yeah.
Wewe umeenda unatembea na hiko cheti almost miezi 6, 7 unatafuta kazi. Hivi unajua umepoteza, imagine, hivi unajua kwamba umepoteza nguvu yako kiasi gani?
Wengine hadi miaka 3.
Yaani umepoteza nguvu yako kiasi gani kwamba unasubiria mtu akupe kazi wakati wewe kumbe una mavitu yako kichwani ambayo ungeweza kujiongeza ukaweza kufanya kitu kingine cha ziada kikubwa kabisa kwenye maisha yako.
Una uwezo. Yes. Yeah.
Umenielewa? So mimi nawaambia vijana, cheti chako sisemi kwa ubaya, naendelea kusisitiza.
Yeah. Kwa ajili ya kujenga.
Cheti chako kipo. Cheti chako ni muhimu sana wewe kusoma, kupata elimu kwa sababu naamini kabisa ni sehemu sahihi ya wewe kujijenga.
Yeah.
Lazima tupate elimu zaidi. Lakini pia tufikirie nje ya box, vijana wenzangu. Tufikirie kwamba maisha sasa hivi kidunia tunapokwenda, vijana sasa hivi wanafanya vitu vya ziada sana wao kama wao na sio kupitia vyeti vyao tu. Yaani hivi viti tunavyovitaka vinavyozunguka huku maofisini hivi, wanavitaka vijana karibia 1000, anataka hicho kiti kimoja. Imagine sasa wewe kama ukitoka nje ya wale vijana 1000 ukafanya kitu ambacho kitakuingizia hela kupitia wale vijana 1000 wanaozunguka huko kwenye nani.
Vile 1000 wanaokuzunguka, yeah.
Umeelewa? So mimi kwangu vijana ningependa kuwasisitiza kwamba tujaribu sana kuwa tunatoka nje ya box.
Yes.
Sana. Tutokeni nje ya box, tutafute maisha yetu mengine nje ya box. Ni kitu ambacho kinawezekana. Ni wewe kinahitaji tu uwe na nia, uwe na lengo, uthubutu, uweze kumove forward.
Uwe na nini?
Huko mbeleni ukikutana na kazi ambayo inahitaji cheti chako, kitumie.
Chako utakitumia.
Lakini tusiweke pasei kwamba ni lazima nikimaliza chuo nipate kazi mimi sehemu fulani. No way out. Sasa hivi dunia imebadilika, sasa hivi dunia inataka vitu vingine vya ziada kabisa.
Yeah, vitu vingine vya ziada, out of box wanafikiria.
Hey, inataka watu ambao wanafikiria zaidi.
Yeah.
So jaribu kutoka kwenye hilo box afu waza unataka kufanya nini wewe ili kiwe kikubwa zaidi. Watu wajue kwamba okay, alisoma hakutumia cheti chake lakini ana elimu kubwa, lakini aliwaza nje ya box akaweza kufanya kitu kingine. Baadaye huko ukipata kazi ambayo inahitaji cheti chako kitoe, fanya kazi, pumzika.